Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Moja ya taarifa ambayo hivi sasa imetake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ambayo inazungumzwa sana Afrika Mashariki, ni taarifa kumuhusu mwanamuziki wa Uganda Jose Chameleone. Sasa basi, mtoto wake Chameleone amezua gumzo kweli kweli, ambapo story hii imeandikwa na Diva the Boss katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Kaandika hivi: mtoto wa Jose Chameleone anayeitwa Marcus amekasirikiwa na baba yake. Kisa ni kauli tata ambazo wengine wanazipinga na wengine wanaziunga mkono. Uhusiano na baba yake umekuwa wa matata baada ya mwanamuziki maarufu Jose Chameleone kuona kauli za mwanaye mitandaoni hazimpendezi. Uamuzi wa Marcus kumkosoa hadharani baba yake akisema maisha yake ndiyo chanzo cha afya duni umesababisha Chameleone kupuuza simu na jumbe za WhatsApp na kuamua kukaa mbali na mtoto wake huyo. Sema watoto wa siku hizi hawana jinsi, pasua kichwa sasa. Yani yeye haoni baba yake ni maarufu na kauli yote inaweza chukuliwa kwa uzito. Mwisho wa kunukuu. Hiki ndicho ambacho amekiandika Diva the Boss. Nimekutana na kauli nyingi sana za mtoto wake huyu Chameleone. Amesema kwamba baba yake kutokana na maisha ambayo anaishi, alikuwa akiishi maisha ya pombe. Hivyo basi aliweza kusema mtoto huyu kuwa ana miaka miwili tu baadaye atafariki dunia kutokana na maisha ambayo ameyaishi ama maisha ambayo anaishi baba yake. Mtoto huyu alisema maneno hayo. Hakika ni maneno mazito mtoto kuzungumza dhidi ya baba yake. Lakini kama ambavyo nafahamu ya kwamba Jose Chameleone hali yake imekuwa mbaya zaidi na wamemkimbiza Marekani kwa ajili ya matibabu zaidi. Mtazamaji Bongo Super Media, tayari hapa kuna conflict ama kuna malumbano kati ya baba na mtoto Jose Chameleone pamoja na Marcus. Marcus anasema hicho anachokipitia babake ni kutokana na maisha ambavyo yeye alikuwa akiishi, maisha ya pombe, maisha ya starehe. Hivyo basi Chameleone amemchukia mtoto wake. Maoni yako wewe ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.